Simba Sports leo imepata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kufanya kukusanya alama tatu muhimu. Lakini baada ya mchezo tulipata nafasi ya kuongea na kocha msaidizi upande wa Mtibwa Sugar, na anasema moja kati ya vitu ambavyo vimesababikia kuto kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo ni kwamba wachezaji wake 8 kati ya 11 waliocheza katika kikosi cha kwanza walikuwa wamefunga, ndio maana imechangia kuwa dhoofu katika mchezo huu wa leo. Mwalimu, timu yako inapoteza kwa magoli 5-0 dhidi ya Simba. Labda mlizidiwa wapi na mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Mechi imekuja siku mbaya, siku muhimu kwa Waislamu. Tuna wachezaji 8 ambao walikuwa wamefunga. Wachezaji watatu tu ndio ambao hawakufunga. Baraka Majogoro, Geoffrey Useke na George Makanga. Nadhani unaweza kaona tu hali inaweza ikawaje kucheza na watu ndio siku ya kwanza naanza kufunga, unakutana na timu ambayo yuko kwenye mwendelezo mzuri na iko vizuri.
Labda kwa uzito huu mchezo kuona labda kuna haja ya kuongea na wachezaji wakaacha kufunga leo afu wakaja kumalizia baadaye.
Ndugu yangu, ni swala kubwa sana. Ni mwenyewe mchezaji anavyoamua anaweza kufanya, lakini huwezi kumshauri. Kumshauri mtu juu ya imani yake ni swala gumu sana.
Lakini mlijaribu
Hatuwezi kufanya hivyo sababu huwezi kumshawishi mtu kwenye, unamwacha amue yeye mwenyewe. Umeona? Lakini wao kwa ujumla, kabla ya kuongea nao sasa watafunga kwa sababu ni ibada na ni swala muhimu na ni siku ambayo haiwezi kujirudia, haiwezi kuiacha. Hakuna jinsi. Bidi tukubali, tukubaliane na mchezo jinsi ulivyo, hakuna jinsi.
kabla mwezi wa Ramadhani kuanza, lakini Mtibwa imekuwa haina mfululizo wa matokeo mazuri. Sio Mtibwa ambayo ya miaka miwili mitatu tulikuwa tumeizoea nyuma, haimekuwa ipate matokeo mazuri. Lakini nini ambacho kinayumbisha Mtibwa?
Majeruhi ya wachezaji wetu muhimu katika timu. Tumekuwa na wachezaji zaidi ya 5 ambao wamekosa michezo zaidi ya 11. Ukianza Jafari Kibaya, ukija Salum Kiimbo, ukija Boba Nzirintusa, kuna Salum Awadhi, ni wachezaji ambao ni muhimu katika timu, na wanapokosekana mchezaji mmoja au wawili katika timu yetu sisi ni pengo kubwa. Kwa hiyo tumewakosa kwa takriban mechi 15. Kwa hiyo limekuwa ni pengo kubwa sana. Tumepambana kwa kadri ya tulivyoweza kupandisha vijana wa under 20 wacheze kukava nafasi hizo, lakini bado hali haikwenda vizuri sana.
Coach, pointi 24, uko nafasi ya 15.
Yeah. Ndio.
Unaona Mtibwa inaweza ikaepuka kushuka daraja?
Bila shaka tunaepuka tu, mechi bado zipo na bado tuna viporo vyetu, wala hilo halina shaka. Tuna michezo ya kwetu nyumbani, tuna michezo mingine ugenini, lolote linatokea na hatuwezi kushuka.
Uko kwenye benchi la ufundi. Nje ya benchi la ufundi kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba kocha ambaye hayupo sasa hivi na timu, yuko nyumbani, hapewi ushirikiano. Sijui imekaaje wewe ukiwa sehemu ya benchi la ufundi,
Hilo uongozi na msemaji wetu alishaliongelea, kwa mimi siwezi kulirudia tena.
lakini wewe ukiwa sehemu ya benchi la ufundi hali ni shwari?
Hali iko shwari na timu naona inaendelea kama jinsi ambavyo naiona inafanya. Shukrani sana.
Asante sana.